Hello, habari za saizi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kutengeneza keki ya rangi mbili. Na katika kutengeneza keki hiyo nitakuwa natumia vitu vifuatavyo. Hapa tuna sukari kikombe kimoja, vanila kijiko kimoja kikubwa, baking powder kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Pia nina unga wa ngano vikombe vitatu, maziwa kikombe kimoja, mayai matano, chumvi kijiko kidogo cha chai, cocoa powder vijiko vitatu vikubwa vya chakula na bata, ambayo bata hii nitaenda kutumia nusu yake. Na kwa wakati huu nikiwa naendelea kukoroga keki yangu, nimeshawasha jiko langu la oven nyuzi joto 180 ili liendelee kupata moto. Hapa nimeshaweka vitu vyangu vyote isipokuwa cocoa powder, ambayo cocoa powder nitakuelekezeni nitakapokuwa naitumia. Pia ukiwa unatengeneza keki yako usisahau kugeuza pembeni humu mabakuli kuhakikisha kwamba hakuna mchanganyiko ambao haujachanganyika. Nusu yake ama robo hivi ya mchanganyiko wangu huu nitakwenda kuchanganya na cocoa powder ambayo nakwenda kuitumia kwa ajili ya kuweka.
Bati langu nitakalokwenda kuokea ndo hili hapa, nimeshaandaa, nimepaka bata kidogo, nilipomaliza nikapaka na unga, nikaweka unga mkavu, nikazungusha vizuri ili keki yangu isishike. Lakini kama unaweza ukatumia pia parchment paper ambayo utaitandaza vizuri kuzuia keki yako ising'ang'ane. Hapa nakwenda kuondoa hewa kama unavyoona nikigonga, kuna hizi bubbles zinatoka, ni hewa iliyoko ndani ya keki yako, ili keki yako ikae vizuri, isije ikaumuka katikati. Haya, kwa ajili ya kwenda kuichanganya, utapitisha kisu ta zigzag ama vyovyote unavyopenda wewe. Haya, keki yetu iko tayari, inakwenda kwenye oven kama dakika 30 kwa 40 itakuwa tayari. Yaani ni dakika 40 tu nimetumia, keki yetu iko tayari kama mnavyoona. It's very moist. Na kala yetu ya ndani tulipokuwa tumeweka kama mnavyoiona hapa, hata kwenye slice hizi zinaonekana zinakuwa hivi. Unaweza ukala keki yako na chai, juisi, kitu chochote. Tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo, na usisahau ku like, ku share, ku subscribe na kufollow Instagram account yangu. Asanteni